Ndio.
Ili ni tatizo moja kubwa sana.
Shida na mkasa.
Shida hapa bwana, afe mama au afe mtoto. Na maanisha hivyo kutokana na hali jinsi ilivyo, mtoto amekaa sehemu mbaya, na kama unataka wote wapone, basi twende India ukatoe milioni 100. Je, hiyo milioni 100 unayo?
We, milioni 100 mimi nitaipata wapi? Masikini ya mimi, masikini ya Mungu mie. Ukinikuona hali yangu ya mkunga natoka unga milioni 100. We, hiyo impossible, haiwezekani.
Ehe, haya baba.
Ndiyo.
Sasa mimi nakuuliza swali. Afe mama abaki mtoto au afe mtoto abaki mama?
Yaani muda si mrefu nitaitwa baba fulani. Ila kwa kweli niko vizuri. Mtoto mwenyewe kangaika mzee samani. Nataka mtoto, nataka mtoto. Ngoja nikupatie maisha. Mwanaume nikachakalika, kalanga madafu, kalanga nazi, madafu, kalanga we. Kuja kutuliza mwanangu wapo. Mtoto huyo hapo huyo. Kapigwa chini kavimba juu. Ila kwa kweli. Yaani haki ya Mungu, lazima na mimi niitwe baba fulani. Sio tena naitwa Kingwendu, lazima niitwe baba fulani. Baba fulani, ila kwa kweli. Pole. Pole mke wangu.
Unaongea mwenyewe peke yako.
Sasa nifanyeje? Najipongeza. Muda si mrefu nitaitwa baba fulani.
Ndio maana kuniacha mimi ndani peke yangu.
Mwenzangu ndani nako joto kuna faja wazito. Ila kwa kweli. Ila unajitahidi, mzigo unashuka muda si mrefu.
Nitaki.
Utashusha mzigo muda si mrefu. Mtume mwanangu taratibu. Usije ukamtia mchiti mwanangu akazaliwa njiti.
Uone vitu matumbo lakini.
Pole. Na muda si mrefu hiyo. Haki ya Mungu, utafikiri mkoba kinyozi.
Bwana, yaani nimechoka.
Nabii.
Yaani hapa natamani ningepata kuku kakauka, kikapu na vipilipili vindimu. Yaani
Kuku huyo.
kakauka mno.
Acha bwana. Kuku huyo yatima hawa. Wasiokuwa na baba, wasiokuwa na mama.
Alafu unahisi mume wangu kwa mwanaume. Maana mtu mwingine anapiga piga mashuti.
Wacha bwana wewe.
Ndio wengine anatakataka vikuku kuku vikio.
Kwanza mke wangu nikuulize kitu. Hivi kweli huyu mtoto ni wa kwangu kweli huyu?
Yaani hapa nikwambia nimembeba mzee K. Yaani copyright mtatoka.
Maana wewe ulikuwa mdangaji. Sio lazima niseme ukweli. Maana nimekupata kwenye baa. Dada hivyo pale ulikuwa unatoa vinywaji. Naona bwana, naona mabwana kibao. Wadada hivyo, wanani wafanya biashara wa hapa na pale. Kuna wale wenzangu na mimi tena nani hao madalali wa magari kina Juma. Unaona, ndo na wasiwasi nakuuliza huyo mtoto kweli wa kwangu? Maana wewe ndio unashika mimba.
Kwa naambia hivyo kwa sababu unaona ushaniweza hapa, umeniweka chini. Si ndio?
Na maana yangu nauliza. Basi akatoka mtoto kichwa kama kisombiana.
Sasa sikiza nikwambie. Yaani huyu mtoto kwanza, huyu sijui wa kiume, kuna muda anapiga mashuti mpaka yani nahisi nimebeba nini tumboni humo.
Acheza mpira.
Sijui Ronaldo, sijui Mayele.
Litakuwa dume. Litakuwa dume hilo.
Alafu takapofanana hapa ndo kama nashumu hivyo vijicho. Kipua hicho, mdomo.
Yaani yeye atakuwa complete na babake, yaani kama vile kula na doto. Akizaliwa baba na babake kama kula na doto.
Yote tisa sasa 10 hivyo visarubu. Mota huu.
We, ila wewe nawe. Bebe.
Nywele.
Wewe bebe.
Bana sikongopei.
Na kwa kweli. Hey, baby we.
Alafu usikize nikwambie. Mwenzako hapa nitamani nipate kuku kimekauka vipilipili vindimu.
Kwa wawa. Yeah.
Nitamani chakula ugali wako na bamia huko ndani nimeuchoka.
Acha bwana.
Bwana.
Maboila. Haina shida. Basi haina shida, nitajitahidi. Si mimba umesema ya kwangu atafanana na mimi. Akifanana na mimi mtoto itakuwa na duniani. Atakuwa copyright. Yaani kula na doto na baba yake. Ila kwako nini? Bibi tena. Unajisikia kwenda haja kubwa?
Uko sawa.
Au haja ndogo? Maana nani umestuka ghafla, kuna nini tena? Wewe, mchome.
Napiga mashuti.
Anacheza mpira. Hilo dume hilo. Pale anapiga mashuti dume. Haki ya Mungu.
Basi taratibu na wewe unapokutulia hivyo kama wewe uko kwenye mapenzi, mimi sipendi, unajua unanisisimua.
Alafu mimi naumia unaita masiara.
Sema si anakutulia vizuri. Ndio bibi. Nakutulia yara. Mtume ni weye. Wewe unanitia majaribuni mimi mumeo.
Mume wangu twende hospitali.
Hospitali. Sasa hospitali mimi nina hela kukupeleka hospitali. Mimi nina hela ya gari, mimi nina gari. Usafiri sina. Na wewe kwenye bodaboda huwezi kukaa, unaweza kujifungulia njiani. Yeye mtu umejitahidi basi jikaze taratibu. Hospitali haiwezekani, kwani mpigie yule daktari wangu ule Kikoti ule.
Basi haraka Mungu naumia.
Kwani mpigie Kikoti? Lakini hela hospitali nipate wapi? Jitahidi usio kaniharibia mwanangu. Sio kambemenda tumboni huyo.
Basi fanya haraka mzee Kingwendu naumia.
Ndo nampigia nifanya haraka hiyo vizuri, nampigia Kikoti daktari. Halo, Kikoti.
Kiuno.
Daktari.
Oh, Mungu fanya haraka.
Hebu naomba nistiri ndugu yangu. Nistiri ndugu yangu. Hebu ufanye haraka kidogo, njoo huku. Mgonjwa wangu amezidiwa huyu. Kuna wagonjwa mahututi.
Mume wangu fanya haraka.
Njoo kwanza haraka haraka, mimi mgonjwa wangu anaweza kafariki dunia. Njoo ndugu yangu Kikoti. Nitakulipia na ulikwenda na kurudi na la duniani nitakupa.
Mama!
Kuja wewe na wewe taratibu.
Kingwendu nauma.
Oh no. Umetaka mwenyewe kwani ugonjwa huu? Ulipokuwa kula nataka chips mayai, chips kuku. Unizalie mtoto vizuri huyo.
Sasa hizi mama. Shikamoo.
Ana usiwe nazo.
Mzee Kingwendu.
Karibu afadhali daktari, afadhali. Karibu.
Mzee, shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo. Karibu daktari.
Sijambo kabisa. Asante sana. Haya, nini tatizo?
Tatizo bwana daktari kama unavyoliona hivi. Huyu watoto wangu natarajia kupata mtoto mjamzito.
Aisee, tulia kidogo, tulia kidogo. Aisee.
Huyo ndio muangalie, mpime vipimo vyote tujue. Mwache daktari afanye kazi yake.
Yaani kwa kweli hali sasa ishakuwa balaa kwa kweli.
Yaani shida.
Yaani huyo atakuwa John Cena eh?
Umeona? Ni taratibu za mama yako huyo.
Sasa huyu John Cena nini?
Usimtomase tomase sana. Wewe dapo daktari usimtomase tomase sana.
Pole sana kwa kweli. Aisee, sasa unajua sasa hivi mambo yote ni kidigitali.
Ndio.
Vitu vyote vipo kwenye simu.
Ndio daktari. Ndio.
Ngoja nimpime ili tujue kwamba tunafanyaje, sawa?
Fanya vipimo tu.
Ondoa shaka. Hebu asama kidogo.
Washa tochi.
Mzee wangu, ili ni tatizo moja kubwa sana.
Ndio. Ziara wewe.
Sana.
Shida na mkasa.
Shida hapa bwana, afe mama au afe mtoto.
Yaani hapo unamaanisha nini? Afe mama abaki mtoto au afe mtoto abaki mama?
Yaani namaanisha hivyo kutokana na hali jinsi ilivyo, mtoto amekaa sehemu mbaya, na kama unataka wote wapone, basi twende India ukatoe milioni 100. Je, hiyo milioni 100 unayo?
We, milioni 100 mimi nitaipata wapi? Masikini ya mimi, masikini ya Mungu mie. Ukinikuona hali yangu ya mkunga natoka unga milioni 100. We, hiyo impossible, haiwezekani.
Ehe, haya baba.
Ndio.
Sasa mimi nakuuliza swali. Afe mama abaki mtoto au afe mtoto abaki mama? Chagua moja kati ya hilo.
We. Hapo afe mama mtu hapo, mtoto wangu abaki. Niachie mwanangu tu basi.
Mzee unasemaje?
Ah, bibi sasa lazima ni ufe wewe mtoto abaki.
Nife mimi abaki mtoto?
Sasa mimi sina ulisi sasa. Pengine yai ndio hilo hilo moja limeishamo. Ile yai ndio limeisha. Daktari, nisize mimi.
Naam.
Afe mama mtoto wangu abaki.
Hapana dokta, dokta, dokta.
Aise.
Naomba afe mtoto.
We.
Sasa mbona mnanichanganya? Mara huyu abaki mtoto, huyu afe mama, nifanye nini sasa?
Afe mama.
Afe mama.
Abaki mtoto daktari.
Hapana dokta. Wewe mzee, kama ni mimba nitakubebea nyingine bwana. Acha huyo apite.
We.
Dokta, kwa maisha yangu tafadhali.
Pengine ile ndio hilo hilo moja.
Kweli umenichoka. Lakini nife mimi abaki mtoto, mtoto utamnyonyesha nini? Una nyonyo la kumnyonyesha?
Nyanya. Hata nyonya tu.